Right now, we are approaching Christmas. We want to celebrate our return on investment.
Kulingana na matangazo ya jana jioni ya bei ya mahindi ilitustua sana, kwa sababu tulikuwa tunatarajia kulingana na CS vile alikuja kututembelea Uasin Gishu, alikuwa ametuahidi wataenda kuongea, kwa sababu hiyo bei ya 2300 was contested, na alikuwa amekubali watarudi tena kwa kikao kingine kuzungumza, alafu waone itakuwa namna gani. Lakini bila walitangaza, inamaanisha hawakutia maanani yale matakwa ambayo tulikuwa tumehimiza waangalie, kwa sababu ukiangalia saa hii mambo ya taxes vile imeenda juu, kila kitu vile imeenda juu, na pia inakuwa hiyo hiyo haiwezi wezesha mkulima arudi kwa shamba afanye kazi zake za kawaida.
Mimi nashangaa kusikia wajumbe wengine wa Uasin Gishu ambao wanagusa mahindi wakisema kwamba ati watachukua farmers kotini kwa sababu wamehusisha ukosefu wa bei kwa watu wakubwa. Watetee mahindi, waseme mahindi, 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 wache mambo ya kotini kusema wati washtaki wajumbe. Wajumbe kazi yao ni hiyo, waliwekwa bunge kutetea wananchi.
Sisi tumekataa hiyo bei ambayo imepeanwa na serikali ya shilingi 2,300. Tunakataa kwa nini? Tunakataa kwa sababu kuzalisha gunia moja ya mahindi ni shilingi 3,000, 2,800. Kwa hivyo mkulima hana faida. Pili, wakulima walipokwenda kupanda, serikali ilikuwa imeahidi kwamba itashughulikia wakulima kwa kuwapatia bei nzuri. Tutarudi nyuma na twende tuzungumze na wakulima, kuzurutisha serikali kuhakikisha kwamba wametupatia bei ambayo ni mwafaka na ni bei ya faida ambayo sio chini ya shilingi 3,600. Serikali.
Wale ambao wanazalisha vyakula ni wakulima, na tunajua kwamba tukikosa kuwasaidia, kuwapatia nguvu ili waendelee kulima na kuzalisha vyakula, watasoroteka na nchi yetu tutakosa vyakula.
It is only on the maize sector that people are told not to plant maize and diversify to other things. I have not had anybody who is growing tea being told to uproot tea and plant something else, maybe like avocado, cabbage, and the rest. I have not had the people who are growing coffee being told, uproot your coffee and do avocado or do cabbage and the rest, or other crops. It is only on the areas that are doing maize that they are told, please leave your maize now and go to avocado and the rest. And I thought food security, maize is a staple food in Kenya, which I thought should have been considered something that without maize, it's going to be a security issue, because you had the other time when we were doing elections when they said no, no unga, no, no, no election.